Angalia wanadamu wanawaza mambo mangapi mabaya. Unaambiwa korona imeingia kila mahali, unatangaziwa korona, unaingiziwa roho ya hofu. Alafu wewe uliozaliwa mara ya pili hutafakari Mungu anasema nini. Unanielewa? Wewe unataka kwenda kama dunia inavyokwenda, na hiyo ndio tekniki ya adui kukamata taifa. Nataka masaa 24 watu wa focus juu ya hilo jambo, wasimfocus Mungu aliye mkuu anayeweza kunyamazisha kila jambo. Mawazo anayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Anaposema kuwapa tumaini, manake kuwapa majibu siku zenu. Kila mtu ana siku yake, ana nyakati zake alizowekewa. Kuwapa tumaini manake kuwajibu haja ya mioyo yenu, nini mimi Mungu niliyopanga kwa ajili ya maisha yako. Kila mtu ana future yake, kila mtu ana plani yake, lakini ili iende haraka ni lazima uwe na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Nataka nikuambie, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu kwenye dunia hii ambayo sasa hivi inatawanyika tawanyika, my friend. Shetani anachotumia anataka kuleta hofu. Mimi Mungu hajanifundisha hivyo. Hata kama korona inatembea inafika mpaka hapa, nataka nikwambie Mungu wa mbinguni amehakikisha ameiatamia Tanzania. Korona haitaweza Tanzania. Nilishasema mimi naongoza kiroho. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni roho. Yeye ana uwezo mkubwa kuliko wa shetani, kuliko wa korona, kuliko wa kitu chochote. Na amelikusudia taifa la Tanzania mema. Amelikusudia nini? Mema. Wataisema sana, wataona wananchi wanakwenda wakiwa salama. Hakuna Mtanzania atakayekutwa barabarani ameanguka na korona. Never ever, haitatokea. Sema amina. Haitatokea. Ndipo watajua, watafuatilia tangu mwaka jana mwezi wa 4 Mungu alipoanza kuzungumza nami juu ya taifa la Tanzania. Mimi sishindani na watawala kamwe, sishindani nao. Wao wana nafasi yao kwenye jamii, na mimi na nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu kumleta Mungu Tanzania. Nina nafasi ya kumsikiliza Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa kuzimu umepanga, wanaleta korona kwa njia ya hofu. Na kazi kubwa ya korona ni kutaka kuja kuua wanadamu, kuchukua sadaka, kuteketeza. Wameshachukua sadaka Ulaya, ndio maana huko wamepunguza, maana walitaka ile idadi ifike, na wamepata zaidi ya idadi. Ndio maana unaona sasa hii kwenye klabu, kwenye michezo, kwenye mipira wameachilia watu wao kwa sababu wamechukua sadaka. Tanzania walipona kwa sababu watu waliomba. Sasa wana kisasi, wanataka kuchukua sadaka. Hakuna sadaka Tanzania. Sema amina. Asikiae na afahamu. Ulaya sasa hivi, angalia watu kwenye viwanja vya mipira wamejazana na hawana barakoa. Ni sawa si sawa? Ama mimi naongeza neno? Kwa nini? Nataka kukuambia ulimwengu wa roho ulivyo. Wameshachukua sadaka, hesabu zilizotakiwa, wameshiba. Sasa wameachilia. Zinadaiwa nchi ambazo zilisema wao wana msimamo wa Mungu, ndio sasa wanataka kukamata watu wetu. Alafu wanawatishia viongozi wetu ili hofu iingie. Alafu hofu kishaingia wananchi waweze kuweseseka. Alafu sadaka zile, hizo roho zinazokuja kama korona zianze kuwa watu mmoja baada ya mwingine. Alafu watu waanze kusheki. Alafu utaona watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Nataka nikutangazie, yuko Mungu Tanzania. Mimi sikatai, sitafuata utaalamu wa viongozi wetu wanachosema. Vaa barakoa is okay. Pita huko hospitali lazima uvae. Mimi sikatai. Nataka nikwambie hayo ni vinguo tu, hivyo ni vitambaa tu wanaweka. Corona haitamkaribia Mtanzania katika jina la Yesu. Haitakaribia. Wachawi na waganga wanajaribu ili kuua watu, ili julikane ni corona, wanaingiza yale mapepo. Nataka niwaambie hata wakiwa hospitali hakuna mtu kufa, wataishi wakiwa salama. Sema amina. Kwa Nini Sumbe? Sasa Mungu ameniambia ameiatamia Tanzania. Na kila mtu atakayecheza Tanzania kushindana na Mungu, utaona matokeo yake tunakokwenda. Utaona matokeo yake tunakokwenda. Ndipo utajua yuko Mungu aliye hai. Watajua wanajua kumbe hawajui. Watajua wanajua kumbe hawajui. Yuko Mungu kwa Watanzania. Sema amina. Imani inatoka kwa Mungu. Ili uwe na uhakika, chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno liliponijilia tangu mwaka jana, nilitangaza wakati korona imeingia mara ya kwanza ikaua watu wengi. Neno likanijilia. Na neno hilo likajilia taifa, taifa likashikamana ikawa kama mtu mmoja. Leo nani anawaharibu wa Tanzania? Nani leo anaiharibu nchi? Nani leo hataki watu washikamane kuwaita watumishi wa Mungu na watu kuomboleza? Nani huyu ambaye hataki? Huyu ambaye anawasambaratisha kwa njia ya uganga na uchawi, ataona, atakutana na Mungu wazi aliyekuja Tanzania. Mungu haahirishagi kama mwanadamu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu ambaye asema tulipanga hivi lakini wacha niahirishe. Mungu ni Mungu, yeye yule jana na leo na hata milele. Watu watajifunza Tanzania. Nataka nikwambie usiogope habari mbaya. Habari zozote zinazosema, muamini Mungu aliye hai. Tafakarini yaliyo juu na sio yaliyo chini.